Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Serikali imeombwa kuhakikisha inaweka mikakati madhubuti ya kuongeza fursa za ushiriki wa wanafunzi wenye ulemavu kwenye ufadhili wa masomo ngazi ya juu ikiwemo masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Ombi hilo limetolewa na Mheshimiwa Bi Yumna Mmanga Omari, mbunge wa viti maalum Zanzibar, Aprili 14 alipokuwa akichangia hotuba bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka 2026-2027 bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inazungumzia kwamba kupitia Wizara ya Elimu serikali imetenga shilingi bilioni 9 kwa ajili ya ufadhili wa wanafunzi wa masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi sambamba na hisabati, ambapo serikali imefadhili wanafunzi 1786. Vile vile imetoa pia shilingi bilioni 5 wa Samia Super Scholarship Fund kwa wanafunzi 50 bora kwa sekta ya akili hunde na sayansi data. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa napatwa na maswali. Kwenye ufadhili huu wanafunzi wenye ulemavu wamefikiwa kwa kiasi gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunafahamu kwamba ndugu zetu, watoto wetu wenye ulemavu wanakumbana na changamoto mara tatu zaidi kuliko wanafunzi wengine, kuanzia elimu ya msingi hadi elimu ya juu. Na ndio maana hata ukitizama takwimu zimejichora kabisa pyramid kwamba huku ngazi ya chini wanakuwa wengi, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu, vifaa saidizi, uelewa, mazingira vinawarudisha nyuma. Huwezi kumwangalia mwanafunzi mwenye ulemavu ambaye amepata division 2 ukamrecognize sawa sawa na asiyekuwa na ulemavu ambaye ana division 1. Bila shaka huyu ametumia nguvu mara tatu zaidi afikie pale highest of his or her potential. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ombi langu kwa serikali kuhakikisha kwamba fursa hizi tunaweka mikakati madhubuti, affirmative measures ambazo zitaongeza ushiriki wa wanafunzi wenye ulemavu kwenye fursa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumzia science, technology, engineering and mathematics ni uchumi wa nchi. Tunapoliacha kundi hili nyuma, maanake tunawaacha nyuma katika ushiriki wao wa uchumi ndani ya taifa hili.
Aidha, Mheshimiwa Yumna amegusia sekta ya afya kwa kuishauri serikali kuongeza madaktari watakaohusika moja kwa moja kwa kada za watu wenye ulemavu.
Serikali kwa kuimarisha ubora wa sekta ya afya nchini imesomesha madaktari bingwa na bingwa bobezi kwenye kada mbalimbali. Nipende tu kutoa ushauri wangu kwa serikali kwamba madaktari hawa waende wakagusie kada ambazo zinatugusa sisi watu wenye ulemavu moja kwa moja.
Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu Nchemba aliwasilisha bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2026-2027 yenye jumla ya shilingi trilioni 12.5 ambao wabunge waliijadili kwa kina. Mimi ni Idi Mashaka Abdallah. Hii ni Sauti Yetu Online TV.